Tangu mwezi Februari anatamani angekuwa shuleni kama wenzake, lakini uwezo hana. Anayefaa kuwa mlezi wake wa pili yadaiwa akamgeuka na kumvunja mkono wake wa kuandikia. Ndiyo masaibu ya mwanafunzi huyu wa darasa la 5 katika shule ya msingi ya Kathangari.
Mwalimu akaniuliza tumefika penji gani ya Kiswahili? Mimi nikamwambia sijui. Sasa akaniambia, "We kijana, kuja hapa." Akaanza kunichapa. Nikakaa kwa kiti. Akanirundia mara ya pili. Akanichapa. Akaniambia hata mkikuja na mamako, hata na babako, tawachapia pamoja.
Tulipozuru shule yenyewe kutaka kujua hatua aliyochukuliwa mshukiwa, mwalimu mkuu alijitia hamnazo na kutupa kisogo.
Nilienda nyumbani, mkono ikakuja ikiwa imefura sana.
Nikamchukua nikampeleka hospitali Kanyakine, akaenda akapigwa picha. Daktari akaniambia huyu mkono umevunjika. Akamweka mawe.
Mamake mtoto hajui aanzie wapi na amalizie wapi, hana mume wa kumsaidia. Uchunguzi wa matibabu unaonyesha kwamba mtoto amevunjika mkono wake ila hakuna pesa za matibabu.
Sasa mamake akarudi na mtoto nyumbani, akakuja akampeleka OC. Wakati alimpeleka OC akaenda akapigwa x-ray. Mkono ikaonekana ilikuwa imevunjika mfupa.
Mwalimu anayesemekana kutekeleza kitendo chenyewe hatishiki na yeyote, eti jogoo wa kijijini. Florence na mwanawe wanaomba siku moja wataona haki ikitendeka. Tom Wanjala, Nipashe Wikendi.